Ambapo ligi ya mpira wa wavu mkoa wa Dar es Salaam imeendelea kushika kasi kwa timu shiriki upande wa wanaume na wanawake kuchuana katika michezo ya hatua ya awali mzunguko wa tano, michezo inayofanyika kwenye viwanja vya shule ya Uhuru Wasichana jijini Dar es Salaam.
Ni sehemu ya mchezo wa hatua ya awali ya mashindano hayo kati ya timu ya Kampala na timu ya Kigamboni, ambapo katibu mkuu wa chama cha mpira wa wavu mkoa wa Dar es Salaam Yusuf Mkarambati anaeleza juu ya ushindani wa mashindano hayo.
Sasa hivi angalau katika wiki hii kidogo tunaanza kuona ushindani unaanza kuonekana. Kila timu inajitahidi kuhakikisha kwamba inapata ushindi ili kujiweka katika mazingira mazuri. Of course, malengo ambayo tunadhani tumeyaweka nadhani yanaweza yakafikiwa mpaka tutakapofikia kwenye hatua ile ya mwisho kabisa ambayo ni phase 2 na kucheza playoff, nadhani tutakuwa tumeshapata malengo yetu ambayo tunahitaji.
Nao baadhi ya wachezaji wamesifu ubora wa mashindano hayo, huku kila mmoja akijinadi kuibuka na ubingwa wa mashindano hayo.
Timu zinajitahidi, zinafanya upinzani mkubwa. Timu kama tunavyoona, timu zipo 10 za kiume. Tunajitahidi kupambana kadri ya uwezo wetu, vijana kukuza vipaji. Makocha mbalimbali wamejaribu kukuza vipaji vyetu sisi vijana, hasa wenye umri mdogo, ili kuisaidia Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla.
Mashindano tangu yameanza ni mazuri, yana changamoto. Kila timu imejiandaa vizuri na ushindani ni mkubwa sana. Kwa hiyo tunapambana tuwezavyo ili mradi tuweze kumaliza na ushindi. Tunaamini mpaka kuja kufikia mwisho wa ligi tutatoka na ushindi.
Mimi ni Faraja Kiongole, Channel 10, Dar es Salaam.